MC Pilipili.
Hatari.
Zilipendwa Show.
Noma kabisa.
Bwana eh. Zilipendwa Show leo tofauti wake ni mkubwa ni upi?
Yeah, bana, utofauti kwanza ni watu kwanza kufika. Of course watu wamefika kwa wingi sana sana sana. Unajua kuanzia saa 11 tuishe kwa sold out show. Watu walizinunua sana ticket. Na watu, as you see, watu wanapenda kwanza nyimbo tulizoingilia, jinsi tulivyovaa, mikato, muone, na pia story. Unajua marehemu Magufuli alisisitiza sana wanafunzi wafundishwe historia, kwa sababu history, yani kama hujui ulipotoka huwezi ukajua unatoka kwenda wapi, na huwezi ukahesabu maendeleo yako yamefikia wapi. Kwa hivyo tunapopiga story kuhusiana na tulivyokuwa tunacheza tukiwa watoto, sijui kimama mama na vitu vingine, as a TBT, yani inatupa future kucheki watoto wetu wa leo tunaishi nao vipi, umeona, which is very nice and good, na sisi we really appreciate. Kwa hiyo nimefurahishwa sana sana sana. Tumekuwa na wachekeshaji kutoka mpaka Zanzibar, umeona, eh? Tumekuwa na wachekeshaji wengine yeah.
Hapo hapo. Ukiwa mchekeshaji lazima uwe na jicho la kuangalia vipaji.
Lazima lazima lazima.
Bwana, maana nimeona hivi vipaji sio mchezo.
Kabisa. Unajua unaangalia wapi, na hii sisi ni show yetu, ni Pilipili Show, ni show ya taifa. Mimi ni MC wa taifa. Kwa hivyo ndio maana show hii utaona kwamba tuna mtu anaitwa Elkana. Elkana ametoka Arusha. Umeona, amekuja kwa ajili ya show hii. Kuna mtu anaitwa Masai ametoka Dodoma, kuna mtu anaitwa Kubeti ametoka Morogoro, umeona, kuna mwingine ametoka Mtwara, umeona, kuna yule MC Masumbuko ametoka Kahama, umeona, mimi MC Pilipili of course ni Dar es Salaam na Dodoma, lakini tunajaribu kuonyesha kwamba sisi tunaweza kukutanika kama taifa, tukatoa stori zetu tulizoishi nazo, kila mtu alizoishi nazo na akacheka akafurahi. Na umeona Maya, mfano dada Maya wa EFM amekuja na mume wake. Kwa hivyo hii ni show ya familia. Umeona, hamna matusi, hamna kuvunjiana heshima, watu wa heshima wapo, umeona, na show imeenda vizuri sana. Watoto wengi sana wa vyuo vikuu wamekuwa pamoja na sisi leo kuonyesha kwamba hii is one of the very very best show. Tumekuwa na Linex this time ambaye amekuwa na amefanya makubwa sana. Of course show ijayo tunategemea sana kuwa na J Combat. Umeona, ili kuendelea kuweka kwamba tufanye comedy na music kwenye kila kitu kuhakikisha kwamba watu wana enjoy, watu wanafurahi na watu wana fika pale unapotaka.
Bwana, baada ya kukaa muda mrefu kidogo kuja na Zilipendwa, imefanikiwa kiasi gani na unaambia nini mashabiki zako?
Imefanikiwa kiasi kikubwa sana. Na kwa hii edition na Zilipendwa edition ambayo imepita Januari tunaanza kitu kinaitwa school edition. Edition za shule. Stories za shule ilivyokuwa. Mkuu wa shule alivyokuzingua. Yaani stories za shule, shule ya msingi au sekondari. Umeona? Sio chuo. Shule. Tell us the story about the shule ambayo mimi stories za shule sasa ndio mbaya. Hizo tutafanya Januari. Lakini unajua tulianza Dodoma, tufanya kidogo Dodoma, Dar es Salaam wakatutaka. Tumekuja Dar es Salaam tumefanya kwa muda wa miezi 3, kanda ya Ziwa wametutaka. Na ndio maana tunaenda Kahama katika mkesha wa Christmas, tutakuwa Shinyanga katika siku ya Christmas na tutakuwa Mwanza katika siku ya mwaka mpya. Umeona? Hizo tunazifanya kwa sababu sisi tunafanya, we do it for the people. Tunafanya kwa ajili ya watu na tunasikiliza watu wanataka nini. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba show hii ni show ya taifa. Hawa watu ambao wanakuwepo hapa wanakuwepo kwa ajili ya nchi. Umeona? Hii ni show ambayo inaangaliwa katika sehemu kubwa sana Tanzania mjini na vijijini. Lakini inaangaliwa na watu wa diaspora kwa kiasi kikubwa. Inafuatiliwa sana YouTube na watu wa nje ya nchi. Hii ni show ambayo inaiwakilisha nchi yetu. Inaonyesha amani ambayo tunayo, furaha ambayo tunayo na jinsi ambavyo tuna vijana wenye vipaji katika namna ya kipekee.
Bwana, mimi nataka umalizie na kuongea na mashabiki zako hao hapo wanakuangalia.
Bwana, mashabiki mimi nawashukuru sana mashabiki wetu ambao wapo Kahama. Kesho wa Christmas tuko Kahama pale katika ukumbi wa Mligo, mtaenjoy kweli kweli, na mheshimiwa mkuu wa wilaya wa pale tayari ameshatupa baraka, dada yangu Mboni Mhita, of course tutakuwa mgeni rasmi, lakini tutatoka pale siku ya Christmas tutapiga pale Shinyanga mjini ambako tayari tuna baraka za mheshimiwa mkuu wa mkoa wa pale, Mheshimiwa Macha mzee wetu, yeye ndio atakuwa mgeni rasmi kutoka siku ya Christmas pale Shinyanga. Alafu siku ya mwaka mpya, mwaka Tunauanzia Mwanza pale na Wasukuma, tutakapo enjoy pale, of course na mkuu wa mkoa naye pia pale atakuwa pamoja na sisi. Njoo uje ushuhudie vipaji katika namna ya kipekee. Alafu mwishoni mwa Januari sasa tutarudi Dar es Salaam katika school edition, na tutakuwa tuna michango tofauti tofauti kuwasaidia vijana wanaoenda katika mwaka wa kwanza au form 1, wanaoingia form 1 au darasa la kwanza ambao hawana hela za kuwasaidia kuweza kufikia. Kwa sisi kama familia tutachanga kwa pamoja, tuanulie na tuwapeleke shule angalau vijana 50 wa elimu ya sekondari na msingi. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Bwana, asante sana, nashukuru sana M-Media, nawashukuru sana.